Exclusive interview na Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young African, na leo tutazungumza naye kuhusiana na mechi ambayo inafuata ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mechi hiyo inatarajiwa kucheza kule Manungu Turiani, wenyewe wanapaita zao la vipaji mkoani Morogoro. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Jimmy Kindoki, umeanza kwa kutabasamu.
Naam, ulivyosema nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Anapambana sana udada, nimefurahi sana kukutana naye leo. Na kiukweli niwapongeze Global, wafanya kazi kubwa sana hasa kwenye hii tasnia ya michezo. Watu wengi wanapata exclusive mbalimbali kwa kupitia nyinyi, mmekuwa mkijituma, mkipambana kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa kwa wakati. Hili ni jambo zuri sana. Mimi mwenyewe naweza nikasema Global nimetoka nao mbali sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri.
Kwa niaba ya Esther niseme shukrani na kwa niaba ya Global TV. Okay, Jimmy, tunafahamu kwamba mchezo unaofuata dhidi ya nyinyi Young African ni Mtibwa Sugar, Manungu Turiani. Nyinyi kama mashabiki kwanza, mkisikia Manungu kuna picha inakuja kwamba kuna watani zenu walipata sare kule.
Kwanza nikwambie kitu kimoja Irene. Yanga na Simba ni timu mbili tofauti. Simba ni timu ambayo ikitoka nje ya Dar es Salaam inabadilika na kuwa sio Simba tena. Unaweza ukaita mnyama mwingine yoyote. Lakini anapokuwa Dar es Salaam kidogo anajipapatua kwa sababu anajua mwenyewe mazingira anayotumia kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Sasa Yanga hii ya sasa hivi ni tofauti na watu wanavyoifikiria. Irene, utakuwa shahidi. Msimu uliopita sisi tulikuwa tunapata matokeo magumu sana kwenye baadhi ya viwanja. Uwanja wa Coast ulikuwa unatusumbua sana, lakini pia uwanja wa au Mtibwa hawajawahi kutusumbua kusema la kweli. Si umeelewa?
Mlikuwa mnacheza Jamhuri nakumbuka.
Jamhuri msimu uliopita tumewapiga pale goli moja, msimu ulioisha ule tuliwafunga pia. Kuna msimu ule Makambo alidhulumiwa pale goli lake, si umeelewa? Kwa hiyo Mtibwa sio tu Mtibwa, timu zingine zote kwa msimu huu haziwezi kuifunga Yanga hii, kwa sababu sisi wakati tunasajili tulikuwa tunajaribu kuangalia mapungufu yetu yalikuwa wapi. Mapungufu yetu yalikuwa hatupati ushindi wa goli nyingi, lakini vile vile tulikuwa kuna baadhi ya viwanja hatupati matokeo, lakini vile vile tulikuwa hatuna wachezaji wa kucheza kwenye viwanja vya mikoani. Msimu huu imekuwa ni tofauti, sisi tuna viwanja, tuna wachezaji wa kucheza mikoani. Tulijua kabisa nchi yetu ina vipindi vinne vya majira. Sawa bwana? Kuna kiangazi, si kuna masika, kuna nini. Sasa ikitokea mvua zimenyesha, tunajua viwanja vyetu vingi vina asili ya kukaa na maji. Kwa hiyo tumeleta wachezaji ambao hata kwenye tope wanacheza, kwenye maji wanacheza. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwa kule tukipelekwa Manungu, manake ndo kwanza wamejichimbia kaburi wao. Sasa sisi tunaweza kucheza kwenye tope, tunaweza kucheza kwenye maji, tunaweza kucheza kwenye jua kali, vyovyote vile. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo kwenye mechi hiyo. Lakini vile vile sio tu wachezaji wazuri, sisi wenyewe unaona wachezaji, mashabiki tunaipambania klabu yetu, tunajua namna ambavyo tunaihamasisha na wachezaji wao unaona wanapoingia uwanjani lazima mtu kama Mayele atuamshe mashabiki, kwa sababu anajua ile connection yake na sisi ipoje. Kwa hiyo sisi cha msingi ni kwenda tu kuujaza ule uwanja, afu wachezaji wao wanajua nini cha kufanya. Ndio maana nakwambia Mtibwa uwezo wa kushinda kwenye hiyo mechi haupo, kwa sababu la kwanza sisi tunataka tutoke na unbeaten record ya raundi ya kwanza ya kumaliza mchezo, kumaliza raundi ya kwanza pasipo kufungwa, kitu ambacho mechi iliyobaki ndio hiyo tu na Mtibwa, sijui umeelewa? Tumetoa sare tatu, zingine zilizobaki zote tumeshinda. Sasa hataki kufungwa. Kwa hiyo tukienda kule tunaenda kukamilisha ile unbeaten record. Lakini pia waangalie Mtibwa wale wote, mchukue mchezaji gani wa Mtibwa pale anaweza kucheza kwenye kikosi cha Yanga, anaingia moja kwa moja. Yaani wewe niambie mchezaji gani wa Mtibwa anaweza akamtoa Mayele akae benchi, akamtoa Aucho, akamtoa sijui Bangala, akamtoa Diarra, ni nani? Maanake hakuna. Simba ametoa sare na Mtibwa kwa sababu level zao zinafanana. Yanga sio level ya Mtibwa, Yanga sio level ya Simba. Sisi tuko juu na ndio maana tumewazidi points zisizopungua 5 na mchezo mmoja. Na tukicheza hii mechi maana tunaenda kuwazidi points 8. Tukicheza tena na wao tunawazidi points 11. Kwa hiyo lazima tutachukua ubingwa kwa tofauti ya points 11. Kwa hiyo ili tufikishe hizo lazima hii mechi ya Mtibwa tushinde. Si umenielewa? Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Yanga na Mtibwa hazijaanza kucheza jana wala juzi. Yanga ya msimu uliopita ambayo haikuwa na Mayele, haikuwa na Aucho, haikuwa na Bangala, haikuwa na Diarra, akiwa na Shaban Juma imemfunga Mtibwa goli moja. Sasa leo kipi ambacho kimebadilika kwa Mtibwa eti tushindwe kuwafunga wakati Yanga yetu sisi ndio imebadilika? Yanga hii ya utatoa utoi, Yanga ya push to start, eh? Yanga ya gusa unase, Yanga ya Mayele.
Kwa Mibirizi labda.
Sasa unafikiri Mtibwa anatoka wapi? Wao Mtibwa wanachotakiwa kufanya, ujue kujiandaa, mtu ukatazwe. Wajiandae, wanawe, lakini unaweza ukanawa na usile. Wajue kabisa wanakuja kucheza na Yanga ambayo inataka ubingwa. Na ubingwa ni lazima tuwe na points nyingi ili wenzetu wanaotufuata wao wenyewe tunataka wakate tamaa. Sasa hii mechi pia ni mechi kubwa na ni fainali kwetu. Na ndio mechi ambayo hata Simba wanaitazamia kwa jicho la tatu kwamba hawa wakapoteze pale ili waanze na wao kupata nguvu. Hawawezi kupata nguvu, tutakatisha tamaa.
Okay, labda mchezaji Abdi Banda anaweza kuwa tishio kwenu kutokana na namna ambavyo alitrend wakati alicheza na Simba.
Banda, unajua ngoja nikwambie, Banda amecheza na Simba na kwa kukaza vile alikuwa ana maana yake. Lakini Banda huyu huyu hawezi kucheza vile atakapokutana na Yanga. Kwa sababu aliwatazama wachezaji wa Simba, aliona asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba, wao unafahamu umri wao umekwenda, wamepoteza ile appetite ya kufunga au ya kucheza, tuseme hari ile ya kucheza ilipotea. Hii juzi ameshinda sio goli 7, watu wanahesabu goli 7, lakini kiuhalisia mechi iliisha kwa goli 3. Goli 4 zilizobaki zingine zote za offside. Kwa hiyo bado ni tatizo lao liko pale pale, ila kuna kiini macho fulani kwa sababu alijua wanaenda kucheza michuano ya kimataifa, kwa hiyo lazima watengeneze walau mentality ya wachezaji na mashabiki waone timu yao iko vizuri. Kwa hiyo ndio maana hata walivyoenda kucheza na Mtibwa au akina Banda sio akina nani waliwika, kwa sababu walienda kucheza na timu ambayo wanaiona kabisa ina udhaifu mkubwa. Lakini huyo huyo Banda ukimwambia tu Banda hivi pale Yanga tukikupeleka wewe mchezaji gani wewe unaweza ukamchukua nafasi yake, hawezi. Lakini Simba anapata nafasi Banda. Kwa hiyo ndio maana alikaza, labda huenda alikuwa anajua naweza nikawakazia Simba nikapata nafasi. Huku kwetu hawezi kupata nafasi. Kwa hiyo hata akikaza anajisumbua. Banda hawezi kufanya chochote. Na sisi tunataka, yani hii Mtibwa wasikie, sisi tunataka kama wanaweza waloweshe ile pichi iwe na tope, kama wanaweza au akina Banda wawe hata sita waingie wacheze wanavyojua wao, lakini kipigo kiko pale pale.
Hizo taarifa umepata labda kwamba uwanja lazima uwe namna fulani.
Kwa sababu ule uwanja sio kwamba ni mbaya, ule uwanja sio mbaya, isipokuwa siku ambayo Simba anacheza mvua ilinyesha, ule uwanja ukawa na asili ya tope, si umeelewa? Sasa sisi hata asili ya tope, yani hata ikiwa kwenye tope, si wachezaji wa kwenye tope tunao. Kwa hiyo tutashinda tu, Banda awepo, awepo nani, wawepo kikosi chao chote, tunawashona. Na hiyo ndo mechi Simba si ndo anaitazama, nataka tuwakatishe tamaa kwa kupitia hiyo mechi, tushinde goli nyingi.
Ukitazama namna ambavyo msemaji wao Ahmed Ali, zamani ulikuwa unachuana sana na Manara wakati Manara akiwa upande wao, sasa hivi yuko Ahmed Ali. Amesema kwamba kwa mujibu wake kwamba wanakwenda kule takriban siku 10, wanaomba timu zilizopo huku ligi kuu zifanye mazoezi, maana watarudi na moto ambao hizi timu za ligi kuu zitaogopa labda na pengine zitakosa ubingwa ambao walikuwa wakiutarajia. Lakini nilimuuliza kuhusiana na Yanga, akasema anazijumlisha humo humo, yani kwamba zote ziko pamoja. Hii unaizungumzaje kama wewe mshabiki mwanachama wa Yanga, umewazidi alama 5?
Kwanza nikwambie kitu ambacho Ahmed anakosea. Niliwahi kumshauri lakini hakutaka kusikia ushauri wangu. Ahmed hajawahi kuwa shabiki wa mpira. Kwa hiyo anapata ugumu kujua mashabiki wa mpira au mpira wenyewe wa Tanzania unahitaji kitu gani. Na ndio maana unamkuta 90% ya mazungumzo yake ni kama anaimba, ni kama ngonjera si ngonjera, kama anahani. Ushawahi kumsikia Mrisho Mpoto akiwa anaimba nyimbo zake? Ndo Ahmed anavyoongea vile. Unajua sisi tutakwenda, tutashinda, tukimaliza tutacheza na Yanga. Yanga hii ya Mayele. Sasa huwezi kuongea hivyo kwenye mpira. Sio umeelewa? Na ndio maana unaona hata hizo kauli zake anazozungumza ukiziweka sio za kimpira. Yaani Yanga hii huwezi ukaijumuisha na timu zingine. Hilo fungu aliloweka Yanga ni kwamba vice versa inakuwa yeye ndo anatakiwa akae kwenye hilo fungu. Hiyo kucheza huko kwenye shirikisho wanakwenda tu kutembea kwa sababu ndio nafasi itakiwa ipatikane kwao, wameipata, wanaenda kutembea, lakini watarudi tu, watarudi huku huku, wataikuta Yanga iko kule juu. Si umeelewa? Kundi ambalo wako nalo. Hii sasa na yeye nimwambie yupo huko, kundi ambalo wapo nalo sio kwamba ni kundi gumu sana, lakini 90% ya klabu zote zilizokuwepo pale zinafanana ubora. Ukimtoa RS Berkane ambao ndo amewazidi uwezo wote, manake yule tayari ana nafasi ya moja kwa moja kuvuka kwenye hatua kwenda robo finali. Zinabaki timu tatu. Katika zile timu tatu inatakiwa ipatikane moja. Kwenye zile timu tatu Simba anaweza asitoboe kama akifanya masiala hayo ambayo badala ya kuconcentrate na mchezo waliokuwa nao, yeye anaanza kuhangaika na sisi ambao tupo huko. Haina shida, sisi tunatengeneza njia yetu ya msimu ujao. Si hatuna pressure, lakini tunataka pia msimu huu Na wao wakiwa wapambane huko wanavyojua, huu ndo msimu wao wa mwisho kushiriki michuano ya kimataifa. Msimu ujao anakwenda Yanga, anakwenda Azam nafasi ya pili. Huku chini tutaangalia nani ambaye anatakiwa aende, lakini nikuhakikishie Simba msimu ujao hata hii michuano hatoshiriki. Kutokana na ubora wao jinsi ulivyo kwa msimu huu, wana uwezo wa kuachia nafasi ya pili waliokuwa nayo muda wowote. Azam anakuja na sie tutamfunga yeye, tutamshusha, tutampeleka nafasi ya tatu. Nadhani huku chini pia kuna Mbeya City atakutana naye. Kwa hiyo unaona kabisa nafasi ya Simba kuingia kwenye top 4 ni ngumu. Kwa hiyo hizi kelele wanazozipiga anajua kwamba huu ndo msimu wao wa mwisho kupanda hizo ndege. Baada ya hapo atarudi kwenye kimbinyiko.
Alizungumza Ahmed kwamba Simba pekee ndio timu ambayo inafikia katika level hizo kubwa kubwa. Akawatania kidogo wanayanga kwamba nyinyi mlitolewa katika raundi ya kwanza kabisa na River. Hii kauli labda kuna namna inawachoma hivi labda ulivyosikia, na kuna namna ambavyo mnaona mashabiki wa Yanga kweli nyinyi kiwango chenu ndio kimeishia hapo.
Rivers. Hapana, sisi tunaelewa kabisa tulitolewa kweli kwenye mzunguko wa kwanza kwa sababu asilimia kama 60 ya wachezaji wetu hawakucheza kwenye ile michuano kama unakumbuka. Na hata tulivyoenda kule Nigeria zikaanza purukushani za COVID na nini, na mimi nilikuwepo kule, wewe unaelewa kilichotokea.
Na ulikuwepo Jimmy?
Kwa hiyo sisi tulitolewa ni kwa sababu hatukukamilika. Baadhi ya wachezaji wetu ambao sasa hivi mnaona kabisa ndio key players wa Yanga hawakuwepo kwenye wakati tunacheza ile michuano. Wangekuwepo huenda leo sisi tungekuwa tunacheza nusu finali, wao ndo wanahangaika huko. Si umeelewa? Usingekuwa na hivi. Baada ya sisi kutolewa hapakuwa na timu ngumu. Sisi tumetolewa tu kwa sababu baadhi ya wachezaji hawakuwepo. Wao wamepata nafasi, kundi walilokuwepo lilikuwa jepesi wakatoka, wamekuja huku tena wamekutana na kundi jepesi. Kwa hiyo ni kazi kwao, wanaweza akapita, wanaweza akachomoka. Lakini kwenye hizi timu tatu nilizozisema, siwaoni wao wakiwa na nafasi ya kutoboa. Ni kwa sababu ya timu yao haiko vizuri. Hii kushinda goli 7 unamfunga Love Shooting ni kiini macho tu. Love Shooting hajawahi kuwa mshindani wa kweli. Si umeelewa? Ni yupo yupo tu anacheza na yeye yupo kwenye ligi, lakini ule ushindani wa kweli kabisa hana. Tena hasa anapocheza na Simba. Ndio timu pekee inayoongoza kwa kufungwa na Simba goli nyingi.
Okay.
Kila msimu wanafungwa wao tu goli nyingi. Maana ni kiini macho tu. Sasa ushindani wa kweli wataenda kukutana nao huko. Tuisila Kisinda anawasubiri. Aisha sema Tuisila nataka nihakikishe na umu piston zinatoka katika mbavu kama alivyofanya wakati yupo Yanga. Unakumbuka Joshua Onyango alivyopigwa?
Na hilo aligusaje na Ahmed kwamba pengine haliwezi kuwa tishio kwao, na walichukua ubingwa mbele ya Tuisila, mbele ya Fiston Abdulrazak.
Walichukua pia yeye, hapakuwa na Mayele, hapakuwa na Aucho. Wachukue msimu huu kama wanaweza. Yaani Simba kwanza sio tu kuchukua msimu huu ubingwa. Simba kukaa kwenye nafasi ya kwanza kileleni hata kwa sekunde 60 hawataweza kwa msimu huu. Hata kwa sekunde 60. Wakifanya hivyo mimi unitafute wewe na zawadi yako.
Jimmy, ukiachana na hilo, wanasema mashabiki mbalimbali wa soka, na wewe ukiacha ushabiki, ukiwa kabisa kama mdau wa soka, kwamba ule screen protector wa Djigui Diarra umekwisha. Jimmy kama shabiki, hebu acha ushabiki pembeni, zungumzia hilo kwamba kiwango chake labda pale kimeshuka kidogo.
Sasa mtu ameenda AFCON, amekuwa trained na professional coaches wa kule, amekuja hapa anakuwa na trainiwa na professional coaches wa hapa. Unasemaje mtu anaweza akawa uwezo wake umeshuka? Yaani umeshukia wapi? Diarra hajawahi kushuka uwezo unavyofahamu mimi. Diarra akarudi kacheza mechi yake ya kwanza, sawa. Imetokea mistake, tumeruhusu goli moja. Lakini Yanga imeondoka na ushindi wa goli 2. Unataka afanyeje? Kwa hiyo maana ile ilivyopigwa cross, yeye atoke golini afuate aende akacheza ule mpira. Wakati yeye kuna vitu vinamuongoza. Mpira unapokuwa hapa, beki anapokuwa hapa, unatakiwa utulie, upange beki zako. Mtu akifanya mistake basi inaweza ikatokea goli, lakini ubora wa Diarra uko pale pale. Na sisi hatuna haja ya kuwaridhisha wao au kuwaonesha wao Diarra ni bora. Wao si watakuja kucheza na sisi. Watafute ile goli kama wataweza. Hasa wewe nikuulize swali, Diarra unaweza kumfanisha na golikipa gani wa Tanzania bara? Wa ligi yetu hii? Nitajie wewe Diarra. Sio tu Diarra. Mchezaji gani wa ligi kuu wa NBC anaweza ukamfananisha na mchezaji wa Yanga yoyote? Wewe nitajie. Kuna Shabani, kuna tunaanza Diarra, tuna Shabani, sawa? Tuna Mwamnyeto, tuna Jobu, tuna Bangala, huku tuna anarudi Kibwana Shomari, sawa? Haya, tuna Aucho, tuna Moloko. Nani wewe nitajie katika hao unaokutajia, yani ni mchezaji gani wa ligi kuu anaweza akacompete na hao? Sisi tuna top class player ambao ni kwa sababu anacheza ligi yetu, kwa sababu ligi tu sasa hivi ina hamasa na ina pesa, na kwa sababu GSM ana pesa.
Ukimuondoa GSM unaweza kukuta wale wachezaji wasingeweza kucheza kwenye ligi yetu. Sikuwa tunaona wanacheza AS Vita wanacheza wapi? Walikuwa huku hawaji kwa sababu tumeiboresha ligi yetu na tumeweka mzigo wa kutosha. Unaona wanavutiwa, wanakuja wachezaji wazuri. Sasa hizi timu zingine haziwezi kwa sababu wale wachezaji wanahitaji fedha. Si umenielewa? Mtu kama mshahara wa Mayele. Sasa kama mshahara wa Inonga na Kagere unajumuisha kwa pamoja. Alafu ule mtu asijitume. Haiwezekani. Yaani hakuna mchezaji ambaye anaweza akacompete na hao wachezaji niliokuambia wa Yanga. Sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuondoka Yanga muda wote akaenda kwenye timu yoyote Tanzania na akapata namba kwenye first 11. Kwa hayo maneno mengine sio ya nini, hizo ni ngonjera zao tu, lakini Diarra yupo na hawamtoi mchezoni kwa sababu anajua kazi yake. Yule ni professional. Niambie ni kipa gani wa ligi kuu ambaye ameitwa tu kwenye AFCON? Saidie ni nani? Si kuna timu zinacheza 16. Nitajie wewe timu gani imetoa golikipa wa kwenda kucheza kwenye AFCON? Hata kuitwa tu inatosha. Hakuna.
Yeah, anasema kwamba kwenda bwana kucheza.
Wametoa tu wachezaji, wamemtoa Banda. Kuitwa ni heshima pia. Kuitwa tu pia ni heshima.
Wanatamba wao kwamba Banda alienda kucheza.
Banda nani? Huyu Banda. Sasa Banda. Kwani wewe subiri kwanza. Wewe mara kwanza wewe unavyoniambia kuhusu Mtibwa ulikuwa unamaanisha Banda huyo au Banda wa Mtibwa? Huyu. Ulikuwa unamaanisha huyu?
Alikuwa anamshauri wa Mtibwa.
Aha. Kama huyo, kama wa Mtibwa sasa. Sasa Banda huyu nikusaidie kitu kimoja. Huyu Banda ana tofauti na Dennis Nkane wa Yanga. Wanafanana kwenye uwezo. Si umenielewa? Sasa Nkane wa Yanga unamuona nafasi yake kwenye kikosi ikoje. Ana uwezo na sisi tunauheshimu sana, lakini bado pia anaheshimu ambao wanacheza kwenye nafasi yake. Yule Nkane ni mchezaji ambaye akicheza na vitimu vidogo utamuona anacheza. Akija kucheza na timu kubwa, mfano Simba leo irudiane na Mbeya City, utamuona huyo unayemtaja wewe Banda sio. Utamuona Banda, utamuona Sakho wala nani. Wakicheza na Prison, wakicheza na Yanga, sio umeelewa? Yaani kuna timu ambazo zinapiga battlefield ile ambush. Wachezaji kama wale wachezi, wale wanataka kula mbakishie baba. Ligi kuu ya Tanzania bara, timu zinazocheza kula mbakishie baba ni chache. Wengi sana wanacheza mpira wa fatiki, ule mpira wa kushambulia, mpira wa nguvu, matumizi ya nguvu, power play hakuna. Si umeelewa? Timu chache. Sasa ukiwaachia wale wacheze, lazima utamuona yule Banda mzuri, utamuona Sakho mzuri, lakini kiuhalisia wale ni wachezaji tena wa uwanja wa Taifa. Hawawezi wale wachezaji ukawatoa pale, wapeleke hata Chalinze tu pale. Waambie haya chezeni na timu yote hiyo, hutaona chochote. Ni wachezaji ambao wamezoea uwanja wa Taifa kwa sababu wanacheza usiku, kuna taa na nini zinawasaidia. Timu nyingi zinazokuja huko mikoani, washamba washamba wakija wakiangalia taa na nini, flyover, si daraja ya Tanzanite, wanashangaa shangaa wanafungwa.
Jimmy, ukiachana na hilo, mwisho kabisa, kuna namna ambavyo mashabiki wengi wa Simba wamepata hamasa baada ya John Raphael Bocco kupata goli mabao mawili, lakini pia wamekiri kwamba amezaliwa upya. Haiwapi hofu nyinyi wanayanga kwamba John Raphael Bocco amezaliwa upya kwa mujibu wao mashabiki wa Simba, na Young African imekosa mfungaji bora ama MVP pia kwa muda mrefu? John Raphael Bocco ameshika nafasi hiyo, lakini pia mshambuliaji wenu Fiston Mayele labda naye alikuwa katika kupambana ili apate tuzo hiyo mwisho wa msimu. Hii haiwapi hofu kwamba John Raphael Bocco anaweza kurejea katika pichi yake na labda pia atawafunga nyinyi katika mchezo unaofuata?
Hamna, Bocco ana perform ni kwa sababu tu sisi tumeamua tu kwenye hizi siku mbili tatu na yeye acheze aonekane. Atarudi tu kwenye hali yake ile ile ya mwanzo ya kutofunga. Sijui, si unanielewa? We tulie, usiniulize suki vipi. Atarudi. Ngoja nikwambie, mpira unahitaji fluke. Kama uwezo wako umeshuka, Klasi ikishuka, unakuwa na form, unakuwa baadhi ya mechi ndio unaonekana mtu, baadhi zingine unaonekana haufai. Kwa hiyo utacheza mechi mbili, watu watasema umerudi, zinakuja mechi tano. Hujawahi kumsikia Profesa J unakwenda Afande Sele, unakwenda hatua mbili na kurudi 10 na kujipongeza. Kwa hiyo Bocco ameenda hatua mbili, atarudi 10, wataendelea kumpongeza. Lakini watashindwa kuelewa kwamba kuna hatua 8 ambazo amefanyaje, amezipoteza. Kwa hiyo Bocco uwezo wake umeisha. Sio tu Bocco. Yaani sasa hivi Simba haina striker. Tukirudi kwenye dirisha kubwa, kitu cha kwanza ambacho natarajia watafanya marekebisho ni kubadilisha strikers. Hawana strikers sasa hivi. Au wachezaji wanaowasema ni wachezaji ambao wanacheza kwa fluke. Ikitokea siku gari imewaka watashinda, ikitokea siku jua halijatoka basi na wao nguvu zimepoteza vitamini B.
Chama amekuwa akifananishwa na Feisal na wengi wamesema kwamba Huenda Chama akawa bora zaidi ya Feisal Salum.
Hiyo sio heshima. Hiyo sio heshima. Sio heshima. Huwezi ukamfananisha Chama na Feisal. Feisal amefanya vitu vikubwa sana. Yaani ukiweka hata yule Tanzania kwanza pembeni, Chama sijui labda wanamzungumzia Chama yupi, lakini Chama huyu ambaye amerudi hamfikii Feisal kwa chochote. Kwa chochote kile, mimi nakueleza. Na kama mimi muongo, tusubiri mwisho wa msimu utaona. Feisal ni mchezaji ambaye ameshiriki kwenye magoli mengi sana ya Yanga. Na yeye mwenyewe pia amefunga. Sawa. Chama mnamuona, Chama mnamsifia ni kwa sababu amecheza mechi na Ruvu Shooting. Baada ya hapo mlikuwa mnasema, mlikuwa mnafananisha. Feisal alikuwepo, hamkumfananisha. Lakini baada ya Simba kucheza na Ruvu Shooting, eti leo ndo mnaanza kumfananisha. Kwani Chama kucheza na mechi na Mtibwa, mbona mkuleta hizo mada kwamba Chama na Feisal wanafanana ubora au wamemzidi? Hamkuleta hizo mada. Lakini mmeona kwa sababu kafunga huko vigoli viwili vitatu, mnaanza sasa kumleta. Ngoja nikwambie, narudia tena. Chama anachomzidi Feisal kwa sasa hivi labda ni umaskini tu na ile rangi. Basi.
Kivipi?
Vitu vingine vyote amezidiwa, vyote.
Maskini kivipi?
Sasa kaka, nikikueleza kuhusu umaskini wewe unielewi. Feisal si ana pesa, yuko kwenye timu kubwa yenye fedha na ndio mchezaji analipwa vizuri kwa wachezaji wa ndani. Ndio mchezaji anayelipwa vizuri kwa wachezaji wote wa ndani.
Taarifa za kweli hizo Jimmy?
Fuatilia. Fuatilia. Wewe unamuona kwa nini umuone azeeki? Watu wazee kila siku huko vile vile ni hela. Sasa Chama ana hela. Kaja huku tu ile papatu papatu. Hata ile signing fee yenyewe hajamaliziwa, yeye kashafika huko. Si umeelewa? Kwa hiyo ni waendelee kumsifia, anaweza akakaribia kiwango cha Feisal cha sasa hivi, lakini hatompita kwa sababu Feisal yeye hachezi mpira kwa kufluku. Feisal ana kipaji alichobarikiwa, na ndio maana unaona Watanzania wengi sasa hivi wameanza kupiga kelele ili aweze kutoka hapa ndani aende akacheze nje. Na sisi tukawaambia Yanga, mnataka akacheze nje, kwani hapa Yanga hailipi? Huko nje anafuata nini? Kwa sababu kama mnataka aende nje akalipwa vizuri, hela anaipata, au mnataka huko aende akapate matatizo mwanze kumcheka? Acheze Yanga, sisi wenyewe ndio tutaona. Sasa hivi Feisal anatakiwa aende sehemu fulani, tena sio kufanya majaribio, anatua sehemu. Sisi unajua tuna ushirikiano na La Liga, Sevilla wapo, tuna ushirikiano nao. Huenda wakaja wakamuona wakamchukua akaenda kucheza moja kwa moja. Kwa nini awe na haraka? Ndio maana mtoto watu ametulia, fedha anapata, uwezo upo na anacheza vizuri na anatufurahisha sisi mashabiki. Huyo Chama ataendelea kuwa pia kwenye mechi moja moja basi. Feisal ili mradi akiingia uwanjani lazima aone impact yake hapo hapo. Chama walimkataa juzi tu kwenye mechi ya Mtibwa. Chama huyu amemkataa kwenye mechi ya nani? Ya sijui kama Mbeya City alicheza au nisikumbuki vizuri, lakini kuna mechi mbili ambazo Chama walimkataa.
Shukrani sana.
Tena sio ya Mbeya City. Ilikuwa mechi
Ndio kucheza bwana, alikuwa amekaa chini yeye Lari.
ya kuna mechi lakini ziko mbili ambazo walimkataa. Chama kaja, kacheza, wakasema yes, ni mechi na Mtibwa, mechi walikuja kucheza hapa na Prison. Kama unakumbuka ameshinda goli moja, lakini ndio goli lenyewe lilopelekea semina za waamuzi.
Haya bwana Jimmy, shukrani.
Labda kama una kingine, maana mimi
Una chochote labda kuelekea huko Morogoro nyinyi kama mashabiki?
ya sisi kama mashabiki tunaondoka tarehe 23 tunaelekea Morogoro. Sisi tunawaambia mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Naijua vizuri Morogoro.
Mluguru wewe.
Sio Morogoro, mimi ni Mpogoro. Kwa hiyo naijua vizuri Morogoro. Bibi zetu wanafahamu kwamba vijana wao tunarudi, na Yanga asili yake Morogoro, ndo tunasema 100% wa watu wanaoishi kule ni Yanga. Na kueleza, yani uwezo ukakuta kwenye familia baba mama mtoto wakawa labda Simba, unaweza kukuta baba mama mtoto wote Yanga. Fuatilia utakuja kuambiwa ndio sehemu pekee ukiacha Mwanza. Mikoa iko miwili ambayo ina wanayanga wengi, Mwanza inafuata Morogoro. Sawa. Kwa mimi narudi nyumbani. Sijawahi kwenda Morogoro nikarudi bila matokeo. Wenyewe wanajua huko, bibi zote waliokuwepo, bibi Kalembwana, bibi nani, wote wanajua kwamba mjukuu wao naenda Morogoro, tunahitaji ushindi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuitikie hii mechi kwa wingi, twende tukaujaze uwanja. Uwanja wenyewe uko vizuri, miundombinu yake iko sawa, lakini twendeni tukaujaze ili tuoneshe kwamba Yanga ni timu aina gani na msimu huu tumedhamiria kitu gani. Sisi tunachotaka ni points 3 tu, hatutaki mambo mengi. Hata tukishinda goli moja, muhimu ni zile points. Wao washinde goli nyingi kwenye FA ambao haziwasaidii, alafu kwenye ligi wanasuasua. Sisi nataka tu maintain. Tunashinda goli za kawaida lakini points ziwe nyingi. Basi.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Jimmy Kindoki na amemaliza kwa kusema hivyo. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera ipo Esa Msofi, lakini pia dereva alituleta hapa ni Mzee Yusufu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.